Vikao maalum vya wanaume kukongamana wakila nyama na mbuzi vinaendelea kuvutia watu wengi, huku wakijifunza mengi kuhusu kukabiliana na changamoto za maisha ambazo wanapitia huku wakisaidiana. Vikao hivyo wanawake hawaruhusiwi kamwe. Mwandishi wetu Oscar Kakai alihudhuria kikao kimoja.
Ni suala la kawaida kwa wanaume kuenda kwenye maeneo ya burudani ili kujipa starehe. Wakiwa kule, wengi hunywa vinywaji na hata kula nyama choma. Hata hivyo, katika kaunti ya Pokot Magharibi mambo ni tofauti. Wanaume wameweza kubuni mbinu ya kuwa na vikao kila Jumamosi ya mwanzo wa kila mwezi ili waweze kujadili masuala ambayo yawanahusu.
We'll be doing this on a monthly basis where we discuss different topics that affect men. And for the day has been a success. They say the way to a man's heart is through food. So we have just taken that and run with it. And today was a very big success.
And the purpose for this meeting is to bring men together.
Vikao hivi ambavyo akina mama hawaruhusiwi huwapa fursa wazee na wavulana waweze kujadili masuala muhimu ya jamii.
For today, we've learned a lot of things that we need to open up and to learn things apart from mental issues, also on the financial point of view, on the saving point of view. And for me, I would like to encourage all the men, let us come up, let us speak out, let us not hide anything about ourselves.
Kwenye kikao hiki niliweza kujifunza kuwa kitoweo ama chakula kitamu ni kitulizo cha mwanaume. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka eneo la Nasokol, kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.